Kibena, haraka nifate.
Nini kimetokea? Bibi yupo wapi?
Unaendeleaje bibi?
Unaendeleaje bibi?
Nini kilitokea?
Msijali watoto, ni michubuko kidogo tu, si mnaona? Ila wale wezi walinishtua kweli.
Ha? Wezi?
Wezi? Hapa Kokotoa?
Hapa Kokotoa?
Ndiyo, nilipokuwa narudi nyumbani jana usiku, watu wawili walinivizia wakaniangusha chini na kuniibia begi langu. Msijali, nipo sawa. Madaktari walitaka tu kuhakikisha nitaendelea vizuri mpaka asubuhi. Niwafurahishe sasa. Begi lenyewe lilikuwa limejaa mbegu za maboga tu, hakuna cha zaidi. Nahisi wameshtuka sana walivyofungua pochi. Mimi huwa nafunga hela zangu kwenye kanga yangu kama hivi. Umeona eh? Tulinde tunu ya utu. Lakini hatukuilinda. Na sasa inaonekana kama Kokotoa imepoteza kabisa tunu ya utu.
Tunu ya utu ndo nini hiyo bibi?
Miaka mingi sana iliyopita, kadri mtu anavyoweza kukumbuka, bibi yangu mimi alipokuwa mdogo, Kokotoa ilisifika sana kwa tunu ya utu. Kila mtu aliheshimu na kuizingatia tunu ya utu. Na hiyo ilifanya kijiji chetu kuwa sehemu ya amani na salama kuishi. Watu waliishi kwa furaha, kwa kuheshimiana na kwa pamoja kwa amani. Lakini muda ulivyozidi kwenda, watu walianza kufikiri kwamba wanaweza kuishi bila utu. Hawakufuata tunu ya utu mpaka ikapotea. Kitendo kilichofanyika jana usiku kimenifanya nione kweli tunu ya utu imepotea kabisa.
Imepotea? Imeenda wapi?
Naamini kwamba tunu ya utu bado ipo. Ipo sehemu moja ya ndani kabisa, inasubiri kufunuliwa.
Kwa hiyo, mnafikiri tunu ya utu ipo wapi?
Imepotelea huko zamani sana.
Baraka, acha mzaa bwana. Bibi yangu amevamiwa.
Samahani Kibena, kweli sio kitu cha mzaa. Upo sahihi, inabidi tutafute tunu ya utu.
Tunakipata wapi kitu cha zamani hivyo? Inawezekana kimepotea miaka mingi ya nyuma huko.
Nadhani mtahitaji kitabu au ramani. Babu yangu alikuwa anapenda kusema kwamba makaratasi yanahifadhi kumbukumbu zetu. Vitabu ni kumbukumbu zetu za hadithi za nyuma na ramani ni kumbukumbu zetu za mahali. Kwa pamoja zinatuonyesha njia sahihi. Oh, samahani sana. Sikukusudia kuingilia maongezi yenu. Niliwasikia tu. Naitwa Nina. Nimehamia Kokotoa pamoja na shangazi na mjomba wangu.
Naitwa Kibena na nafikiri upo sahihi. Tunahitaji kutafuta vitabu vya zamani na ramani.
Maktaba, twendeni.
Nina, hatuendi pamoja?
Alisema kwamba imefichwa kwa ndani. Hiyo ina maana gani?
Labda tutapata kitabu kitakachotuelezea. Kila mtu aangalie sehemu tofauti.
Sayansi ya udongo, sayansi ya umeme wa jua.
Hiki ndo mnachokitafuta?
Utu!
Ndio hii.
Tunu ya utu.
Tunu ya utu. Kesho ni Jumamosi. Tukutane asubuhi jua linapochomoza, tutakuwa na siku nzima ya kuitafuta.
Sawa, ngoja tuone. Tunatakiwa kwenda upande ule.
Hebu subiri, umejuaje ni kule?
Kwa sababu ramani inatuonyesha hivi.
Haya kiduchu, sasa njia gani ndiyo kwenye tunu ya utu?
Kule.
Lakini mbona mwanzo ulisema ni upande ule?
Oh.
Kabla hatujajua tunaenda njia gani, ni lazima tujue jinsi ambavyo dunia inayotuzunguka inaendana na ramani. Inabidi tuhakikishe ramani inaonyesha uelekeo sahihi. Unaona, kwenye hii ramani, kaskazini ni juu, mashariki ni upande wa kulia, kusini ni chini na magharibi ni upande wa kushoto. Hivyo inabidi tuiweke ikiangalia kaskazini. Kaskazini ni wapi?
Mimi naona ni kule.
Hebu subiri, umejuaje ni kule?
Ni hapa.
Kaskazini haibadiliki kulingana na unapoangalia.
ipo uelekeo ule ule kokote duniani.
Nina, mimi nidhani kaskazini ipo mbele yako kila wakati.
Hapana, huwa wanachora ramani hivyo tu. Wanaonyesha kaskazini ikielekea mbele au juu. Lakini kaskazini, kusini, mashariki na magharibi ni pande nne za dunia. Na hazibadiliki kulingana na unapoangalia.
Ah.
Inabidi tu tuangalie uelekeo kuanzia hapo tuliposimama sasa hivi. Na tuna bahati kwamba jua linachomoza.
Oh, kwa sababu jua linachomoza mashariki.
Na jua linazama magharibi.
Ah, kwa hiyo mashariki ni upande ule jua linapochomoza. Nimepata wazo. Naweza kuona ramani tena? Sawa, kwa hiyo mashariki ipo kule. Inamaanisha kaskazini ipo upande huu.
Kaskazini! Safi! Tunajua ramani inaonyesha upande gani. Sasa inabidi tutafute sisi tupo wapi kwenye ramani.
Kijiji cha Kokotoa kipo hapa na soko lipo hapa.
Na sisi tupo hapa shuleni.
Kwa hiyo kuipata tunu ya utu inabidi tushuke kwenye kilima, tupite msituni, tupande daraja, kuvuka mto, tufikie ile milima.
Ule ni upande gani?
Magharibi.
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 Wazo zuri Kibena. Shikilia ramani ili iendane na upande tunaotazama.
Asante kwa msaada wako Nina. Umejuaje yote haya kuhusu kusoma ramani?
Mjomba wangu ni dereva wa magari makubwa. Kwa hiyo huwa inabidi asome ramani kila wakati ili kujua aende wapi.
Kwa hiyo tukizidi kufuata hii njia itatupeleka moja kwa moja mpaka
Kwenye daraja.
Sawa, sasa itabidi tuvuke mto. Hauonekani kama una kina kirefu.
Lakini sina koti la kujiokoa.
Sijui. Mimi siwezi kuogelea.
Nyie wawili mnaweza kubaki hapa na kutusubiria. Tutarudi muda si mrefu na tunu ya utu.
Hapana, subiri. Hii sio sawa. Inabidi tushirikiane kwa pamoja tuweze kuipata tunu ya utu. Hatuwezi kuacha wenzetu nyuma.
Lakini tutafanyaje Amani? Hatuwezi kulijenga daraja.
Oh, ona! Kuna daraja lingine. Tunaweza kuvuka kwenye hili daraja lingine. Lipo upande wa kusini.
Amani liko mbali.
Mtanikuta jamani.
Mimi sitaenda na nyinyi kama Baraka na Nina hawaji.
Sawa, twendeni tukalitafute hilo daraja.
Du, hili ndio daraja lingine.
Unaweza kuvuka Amani, linaonekana ni salama, ni kwa vile lipo juu kidogo.
Amani, jitahidi kuwa jasiri. Najua unaweza.
Unajua Amani, wewe ni kati ya watoto wenye ujasiri sana niliowahi kukutana nao.
Unamaanisha nini wakati ndio kwanza tumefahamiana?
Na nimekuona ukiwatetea marafiki zako pale nyuma. Badala ya kufuata tu Kiduchu na Koba walichokitaka, uliwaambia hautatuacha mimi na Baraka nyuma. Kusimamia mawazo yako inahitaji ujasiri mkubwa, hasa kama unaokatalia ni marafiki zako.
Ni kweli Amani, ilihitaji ujasiri mkubwa sana. Ulikuwa jasiri kweli?
Tunaweza kuvuka kwenye daraja pamoja. Kibena atakuwa mbele yako na mimi nitakuwa nyuma yako.
Sawa.
La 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 la.
Amani huyo, unaweza.
Amani huyo, unaweza. Wewe.
Ehe, tunaenda upande upi sasa?
Sasa tupo hapa upande huu wa daraja.
Magharibi mwa daraja.
Ndiyo, inaonekana njia hii inatupeleka mpaka kwenye tunu ya utu. Inaenda kaskazini.
Hapana, hii inaenda magharibi.
Wote mpo sawa. Ni katikati ya kaskazini na magharibi. Kwa hiyo inaenda kaskazini magharibi.
Kaskazini magharibi. Twendeni kaskazini magharibi.
Labda kichochoro kimoja hapa ni kipya. Kwa hiyo hakikuwepo walipotengeneza ramani.
Sasa tutajuaje njia ipi ndio ya kupita?
Tunatakiwa kwenda kaskazini magharibi. Lakini hizi njia zote zinaenda kaskazini magharibi.
Inaonekana hii njia ya kushoto inaenda magharibi zaidi, na hii njia ya kulia inaenda kaskazini zaidi. Itakuwaje tukienda mbali sana kaskazini?
Tutajikuta barabara kuu. Tunaweza tupande tu basi kurudi nyumbani.
Na tukienda mbali zaidi magharibi je?
Tunaweza kwenda. Hata sijui. Tutazidi kutembea msituni hadi tutoke kwenye ramani.
Basi mi naona ni salama zaidi kama tukianza njia ya kulia kwanza, ili hata kama tukikosea tukaenda mbali zaidi kaskazini au tukirudi mashariki, tutaishia tu barabarani au kwenye mto.
Nimechoka sana.
Yaani hii iwe njia yenyewe tu.
Tumekaribia kufika juu ya huu mlima mrefu. Tukishafika tutaweza kuona mbali na tutaweza kujua tupo wapi kwenye ramani.
Hapana jamani.
Hapana.
Angalia, barabara ipo mbali sana. Tunaweza kushuka mlima, panda basi na kurudi nyumbani tu. Nina njaa.
Lakini Baraka, tumekuja hadi huku. Hatuwezi kukatia tamaa tunu ya utu.
Labda hatukutakiwa kuipata. Labda kuna sababu kwa nini imepotea.
Inabidi angalau tujaribu. Najua tumechoka. Pia najua hamtaki kupanda na kushuka ile milima tuliyoipita. Lakini kwa kuwa tumeshaivuka, tunaweza kuvuka tena.
Nakubaliana na wewe Kiduchu. Lazima tuipate tunu ya utu. Siwezi kukubali kitu kama kile kimtokee tena bibi yangu.
Haya basi, turudi kusini.
Sawa jamani, sasa tunajua pa kwenda. Halafu ni moja kwa moja hadi kwenye tunu ya utu.
Kaskazini magharibi.
Ndiyo pale, panaonekana kama chura, kama kwenye ramani.
Bibi alisema tunu ya utu imefichwa kwa ndani. Itakuwa mle ndani, ndani ya pango.
Ndiyo, halafu ona kuna njia ya kufika kule juu. Inabidi tu tupande kwenye hii njia. Njooni tu.
Koba, uko sawa?
Niko sawa, niko sawa, lakini kumbe ile siyo njia. Ni bembea kubwa pale mbele ya mlango na panateleza sana. Da, tusipoweka sawa, hatutaweza kuingia pale.
Itatubidi tufanye kazi kama timu. Nadhani tuanze kwa kusimama upande mmoja kwanza.
Sasa tufanyeje ili iwe sawa? Nadhani kuna wengine inabidi waende upande mwingine.
Lakini tufanye wawili wawili kwanza. Mimi na Kiduchu ndio wazito zaidi, na Kibena na Amani mnakaribia kulingana.
Na hatimaye kuna mtu mwingine mdogo kama mimi, Nina.
Sawa, kwa hiyo mtu mmoja inabidi abaki upande huu na mwingine aende upande mwingine.
Oh!
Safi sana!
Yay, safi, tumeweza.
Tumeweza!
Sasa wote tunaweza kuja katikati na kuingia.
Oh!
Samahani jamani, tulitakiwa kupanga pamoja.
Ndiyo, tunahitaji kushirikiana kama timu, tujaribu tena. Sasa inabidi tuje katikati kwa pamoja. Tuje taratibu, hatua moja moja. Mko tayari?
Tayari.
Ndiyo, tayari. 1, 2, 3, twende. 1, 2, 3, twende. 1, 2, 3, twende. 1, 2, 3, twende. 1, 2, 3, twende.
Sawa, sasa inabidi wote tugeukie mlangoni.
1, 2, 3, geuka.
Mi Sioni tunu ya utu hapa. Yaani hakuna mwanga hata kidogo.
Yaani tumekuja hadi huku, tumepanda na kushuka, tumepanda na kushuka, kuja kuyaona mawe mawe tu.
Tupo hapa ndani kabisa, lakini hata haionekani.
Sijui hivi vyote ni nini?
Ona, ni kama sisi kushirikiana kuweka uwiano kwa neno gani lile?
Ushirikiano?
Ndiyo, ushirikiano.
Ndiyo, tuliposhirikiana tuliweza kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini baada ya yote hayo bado hatukuipata tunu ya utu. Tupo hapa ndani kabisa, lakini hata haionekani.
Tunu ya utu haipo ndani ya pango lolote. Ni lazima uitafute ndani yako. Oh, hamjambo. Ni jambo zuri sana kupata wageni baada ya kipindi kirefu sana. Zamani nilipokuwa mdogo, watu walikuwa wanakuja huku kila mwezi kusherekea na kuimba na kusimulia hadithi jinsi wanavyosaidiana na jinsi wanavyoishi kwa amani. Hii ndiyo ilikuwa sehemu ya kuja kusherekea utu wetu.
Utu, yani tunu ya utu.
Ndiyo, utu ni ubinadamu wetu.
Ubinadamu unamaanisha kuwa kama binadamu?
Utu ni zaidi ya kuwa binadamu. Ni jinsi tunavyoweza kufanya kazi kwa pamoja.
Ushirikiano.
Ndiyo, tena mengi zaidi. Utu unamaanisha huruma, uelewa na kujali kuhusu wengine.
Ni kama ulipojua kwamba tungejisikia vibaya mngetuacha Amani.
Utu unahitaji ujasiri.
Ni kama ulipovuka daraja lile la kutisha Amani.
Na pia kuwa na imani.
Niliweza kuvuka daraja kwa sababu niliamini msingeruhusu kitu chochote kibaya kinitokee.
Shukrani mnaonyesha sasa hivi ni utu pia. Wote mnaonekana kuwa na utu mwingi sana ndani yenu.
Wow. Subiri kwanza, yaani ndio hivyo tu, hautatuelekeza cha kufanya?
Hapana, mimi napumzika. Utu pia ni uwajibikaji. Sasa inabidi muwajibike.
Jamani, ni jukumu letu kurudisha tunu ya utu Kokotoa. Inabidi turudi nyumbani.
Asante babu.
Lazima tuwatafute hawa wezi na kuwawajibisha. Mtu gani anamvamia bibi wa watu jamani? Sio sawa kabisa.
Kokotoa sio mahali salama tena. Tuwafukuze kwenye kijiji chetu, hawafai kukaa hapa tena.
Samahani, mimi na rafiki zangu tunaomba kusema kitu.
Samanini, tunaweza kuongea?
Nyie ni watoto tu. Kwanza mtakiwa hata kuwa hapa.
Subirini. Nisikilizeni mimi. Asanteni kwa kunisikiliza. Sasa naamini kwamba mjukuu wangu na marafiki zake wana kitu muhimu sana cha kutuambia.
Niliogopa sana baada ya bibi kuvamiwa. Mtu anawezaje kufanya hivyo? Sikuelewa kabisa na sikujua cha kufanya. Nilijisikia kama vile sina msaada.
Sio wewe tu, kila mtu anahisi hana msaada hapa.
Lakini si kweli, tunaweza tukawa tuna msaada tukiwa peke yetu, lakini sio kama tukifanya kazi kwa pamoja. Mimi na marafiki zangu tumetoka safarini leo na tumekuta sehemu nzuri.
Hatuko hapa kuongelea hadithi za watoto na sehemu mlizocheza. Tupo hapa kukomesha wizi.
Wache waongee.
Tumeona sehemu ya makutano kwenye pango ambapo watu wa Kokotoa walikuwa wanaenda kusherehekea nguvu ya utu.
Yaani bado kidogo ni sawa pango la utu. Oh, ni sehemu nzuri sana ile.
Ha, mimi nilikuwa nahisi ni pabaridi sana na pana unyevu mno. Lakini nadhani utu wetu wote uliweza kupafanya pawe na joto.
Oh, daraja lilipovunjika, kila mtu alikuwa bize na maisha yao na kubishana nani alipia na kulijenga tena, na utu ukapotea. Ndio maana tumefikia hapa tulipofikia leo.
Lakini utu haujapotea. Mimi ni mgeni hapa Kokotoa, ila nimekuta ubinadamu na huruma kubwa sana.
Ni kweli, sidhani kama ni lazima kwenda sehemu maalumu ili tuwe na utu. Wote tunaweza kuonyesha utu hapa tulipo kila siku.
Bado halitatui tatizo letu. Tunatakiwa kuwatafuta wezi na kuwaadhibu.
Inatosha, wote tunatakiwa kuonyesha utu. Sasa wezi, kama mpo mnanisikia, mimi nimewasamehe. Sasa ni zamu yenu kufanya kitu kizuri kwa jamii yetu, kuonyesha utu, kumsaidia Kibena na marafiki zake kuifanya tunu ya utu ing'are.
Asante bibi. Kama sisi watu wa Kokotoa tutachukua jukumu la kuishi kwa utu, tunu ya utu itang'aa hapa Kokotoa. Mimi na marafiki zangu tunaanzisha klabu ya utu kwa kukumbuka mikusanyiko ya utu iliyofanyika huko nyuma. Tutakutana chini ya ule mti mkubwa ili kusimuliana hadithi, kusherekea na kuthamini utu wa Kokotoa. Kila mtu anakaribishwa kujiunga.
Sawa sawa. Kumalizia mkutano wetu wa kwanza wa klabu ya utu ya Kokotoa, kila mmoja wetu ataweka malengo yake ya utu ya mwezi.
Mimi nitaonyesha utu kwa kushirikiana zaidi na wenzangu, sana sana kaka yangu. Tukishirikiana zaidi tunaweza kumsaidia mama nyumbani. Pia nitashinda mechi nyingi za mpira mguu kwa kushirikiana na timu yangu.
Mimi nitaonyesha utu kwa kuwa na subira na kuwa mwelewa kwa wenzangu.
Na mimi nitaonyesha utu kwa kuleta amani daima. Amani mleta amani.
Nitaonyesha utu kwa kuwa mkweli na muwazi na kwa kuwa mwadilifu.
Na mimi nitaonyesha utu kwa kuwa na huruma na kuelewa hisia za wengine na wanayopitia.
Mimi nitaonyesha utu kwa kuwajibika. Hatukutakiwa kuacha tunu ya utu kupotea kutoka Kokotoa. Lakini sasa nahisi tunu ya utu inatuzunguka.
Utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we na mimi na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we. Utu ni kusaidiana, utu ni kutoa muda, utu ni kujaliana. Ae, ae, na kuwa na shukurani. Utu ni kujiamini, utu ni kushirikiana. Ae, ae, utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we na mimi na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we. Ukarimu, uadilifu, unyenyekevu, ae, kuwajibika, huruma, usawa, ae.
Ninaonyesha utu kwa kuwa mkweli.
Ninaonyesha utu kwa kudumisha amani.
Naonyesha utu kwa kutokata tamaa.
Naonyesha utu kwa kuwa na subira.
Naonyesha utu kwa kuwa na ushirikiano.
Ninaonyesha utu kwa kuleta usawa.
Naonyesha utu kwa kuwa na huruma.
Utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we na mimi na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati.
Kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu. Hasitaki papara. Fanya taratibu. Ukifanya kwa haraka, aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali, unahesabu matonge. Unapotembea, unahesabu hatua. Hata naporapu hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!
Habari wazazi! Sasa mtoto wako anaweza kujifunza muda wowote na mahali popote kupitia Ubongo Chat kwenye WhatsApp. Unaweza kupata ratiba za masomo, muda wa vipindi kwenye TV au radio na mambo mengine mengi kutoka Akili and Me na Ubongo Kids kupitia simu yako ya mkononi. Hizi ndio njia tatu za kufuata ili uanze. 1. Tunza namba alama ya kujumlisha 1234 900 1234 kwa jina la Ubongo Chat kwenye simu yako. 2. Fungua WhatsApp na tuma neno moja kati ya mambo, hi, barka au hello kwenye namba uliyoitunza. Ubongo Chat inatumia Kiswahili, Kiingereza na Kihausa. 3. Sasa unaweza kuanza kuchat. Fuata maagizo utakayopata kwenye ujumbe, kisha jibu kwa kutumia namba au neno kupata unachokihitaji. Tutumie maoni yako ili tuweze kuboresha Ubongo Chat yetu. Ubongo Chat ni bure na rahisi kwa kila mtu kutumia, na unaweza kuchagua ni lugha gani ungependa kati ya Kiswahili, Kiingereza au Kihausa. Tunza namba alama ya jumlisha 1234 900 1234 leo uanze kuchat nasi. Usisahau kumwambia na rafiki yako.